Search.
Kwa majina naitwa Daria Sostenes Mtuya, ni mkazi wa Tanga, mtaa wa Gofu. Sana sana ni karibu na mtaa wa Mapana au wanapaita airport. Ni mshiriki wa Tanga True Talent Search 2021. Elimu yangu ya msingi nimesoma kuanzia 2006 mpaka 2012 katika shule ya msingi Mbuyuni. Elimu yangu ya sekondari 2013 mpaka 2016 nimesoma Korogwe, Tanga, shule inaitwa Usambara Girls Secondary School. Nilipomaliza hapo nikachukua kuanzia 2017 mpaka 2021 nimechukua diploma yangu katika chuo cha utumishi wa umma Tanga. Diploma nilochukua ni ya Procurement and Supply Management. Kwa Kiswahili wanaitaga manunuzi na ugavi. Safari yangu ya mziki nimeanza kuimba kwanza mdogo mdogo kanisani hivi tangia niko kama darasa la 3, si unajua kwaya kwaya hizi watoto watoto utoto wa Yesu, tukiwa tunatembea sehemu mbalimbali kwenye makanisa tofauti tofauti ya ushirika, na mara nyingi mwalimu alikuwa anapenda kuniweka kama leader. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kuimba ni kama kitu tu ambacho napenda, lakini nilipofika chuo, kwa sababu mimi activities zangu nyingi nazozifanya nyumbani, yani kama nikiwa naosha vyombo, nikiwa na deki napika, nikiwa niko bathroom, na napenda sana kuimba. Kwa hiyo dada yangu ni mtu ambaye ananisupport sana, ananiambia Daria imba hichi, Daria imba hichi, unajua unaweza mziki, unaweza ukafanya mziki, unaweza ukashiriki sehemu tofauti tofauti za mziki, hata BSS, mimi mwenyewe pia naweza nikakusupport, ukaenda ukafanya. Damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ndio huyo huyo, ndio tunaendana vizuri. Tutaonana baadaye. Nina kupenda.
Mimi ni dada wa Daria Mtuya. Mdogo wangu mimi nimeanza kugundua ana kipaji chake tangu akiwa mdogo. Kwa maana tunajua sisi ni wa Kristo wa Katoliki, tuna zile mambo za utoto wa Yesu. Sasa mara nyingi sana alikuwa anapenda sana kuwa anacheza vile, lakini zaidi kwa kuwa nilimtambua ana hicho kipaji kwa sababu walimu wake au wale ambao wanasimamia wale watoto walikuwa wanapenda sana kumweka mbele. Kwa hiyo ikafikia muda hata zikitokea harusi mbalimbali wanachukuliwa, wanacheza, lakini yeye unamkuta mbele. Na mtoto wangu mdogo anampenda sana. Kipindi yuko mdogo sana. Yaani mimi nilikuwa nachoka, unajua mambo ya uzazi, nimechoka, nimelala, mtoto analia, namuita, namwambia Daria mchukue mtoto. Kitendo cha kumchukua tu akimbeba, akianza kumuimbia vile, mtoto analala. Na mpaka nowadays, yani akianza kuimba ana feel raha.
Taarifa za Tanga True Talent Search, kwanza sikuwa hapa. Nilikuwa mbali kidogo na mji, nilikuwa Iringa. Dada akanitafuta siku hiyo, akanambia dogo, unajua kuna hili tangazo nimeliona pale nimetumiwa la Tanga True Talent Search. Sasa unaonaje ujaribu? Nikamwambia kweli sister, ni nafasi nzuri basi, kwa sababu na mimi pia nilikuwa najiandaa kurudi, nikaona ni kitu kizuri, lakini ikatokea kama yani mchanganyiko fulani tena, sikurudi mapema. Lakini nilivyorudi, kwa sababu ilikuwa ni ndani ya siku zile zile za karibu, nilivyoulizia tena kama kuna nafasi ya kuingia Tanga True Talent Search, nikaambiwa bado nafasi ipo. Basi na mimi nikatamani kwenda kufanya au kuonyesha kipaji changu ambacho mimi mwenyewe naona ninacho, na pia hata watu pia ambao wananisikiliza wa karibu, kwa sababu watu wa karibu yangu ni nyumbani, majirani wanaona kabisa ninacho. Basi nikaona ni vizuri na mimi nikawaonyeshe watu au Nika expose kwa watu waone kabisa kama nilicho nacho kweli kipo, naweza kukifanya.
Kwa mwezi wa 5 I think kama sijakosea, nikawa nimeona tangazo la Tanga True Talent. Nikaa alikuwa ameenda Iringa nyumbani kule kwa wazazi, nikaa nimempigia nikamwambia mdogo wangu kuna issue hii ya kuhusiana na Tanga True Talent, hebu njoo ujaribu. Sasa kuna mambo yakawa yametokea kule, alichelewa, but akaniambia sister nitakuja. Alipokuja ikawa kama siku zimeenda sana, nikasema don't worry, ngoja tujaribu kufuatilia kama wataweza kukuruhusu uende hivyo hivyo. Ya, nikajaribu kufuatilia, baadaye kaambiwa yes anaweza.
Mchakato wa kuwapata washiriki hawa tulianza mwezi wa tano. Tulianza mwezi wa tano ambapo tulitangaza kupitia platform mbalimbali. Tulitoa fomu za washiriki kuweza kujaza fomu, na zile fomu tulitoa bure kabisa. Tulisambaza maeneo yote ya Tanga mjini na tulitangaza na pamoja na wilaya za karibu karibu ili watu waweze kushiriki.
Kwanza napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa watu ambao waliona kwamba vijana hasa wa Tanga tunahitaji sana hichi kitu, kwa sababu mwisho wa siku tulikuwa kama hivi tunaimba tu nyumbani, lakini hatuelewi wapi pa kuanzia. Lakini kama kitu kimekuja nyumbani, sisi tunakifurahia sana.
Maana halisi ya kufanya Tanga True Talent Search ni kwamba tunawasaidia vijana kuwatoa huko sehemu walipo na kuwaleta kuja kuonyesha vipaji vyao. Watu wapo mbalimbali, wana talanta mbalimbali ambazo maybe hawana pa kuzionyesha au wanakosa nafasi ya kuzionyesha. Kwa hiyo ndo tukaamua kwamba tukaja na mchakato huu ili kuweza kuwatoa vijana huko walipo na kuwaleta kwenye platform ili watu waweze kuwaona.
Na mimi napenda tu kusema kwamba Wanatanga, jamani, naomba mnipokee katika hii safari yangu ya mziki, mnipokee, mtusapoti mimi pamoja na watu ambao tutakuwa tunaendelea nao katika hii Tanga True Talent Search, kwa sababu siko peke yangu, tuko kama group ambao tumepata nafasi kwa hii section ya kwanza, tumepata nafasi ya kuonyesha si kitu ambacho tuko nacho. Kwa hiyo naomba mtupokee Wanatanga, Tanzania nzima, mtupokee katika hii safari, mje mtusapoti kwa hali na mali, mawazo, kwa namna yoyote mtusapoti, kwa sababu sisi kama vijana tunahitaji sana sapoti yenu. Pia shukrani za dhati pia nipende kuzipeleka kwa dada yangu ambaye ananisapoti sana. Tuseme naweza nikasema ni kila kitu, ananipigania sana. Ni vitu vingi napitia, sio kama ni vibaya, lakini yeye anaona ananishikilia sana kwenye muziki kwa sababu nahisi ni ananiamini kuliko mimi ninavyojiamini. Na mimi napenda kuitumia hiyo nguvu kama yeye nguvu aliyokuwa nayo kwenye michezo. Ni mtu ambaye anafanya sana michezo, anafanya sana running, anakimbia sana na anakuja na medali. Anapenda kuniambia kwamba mshindi sio mpaka ushinde kile kitu, yani kwamba uwe wa kwanza, lakini mshindi ni kulimaliza lile jambo uliloanza. Kwa hiyo mimi napenda sana kumshukuru Mungu amweke kwa ajili yangu na kwa ajili ya familia, lakini pia Wanatanga, Wanatanzania, naomba mimi na wenzangu mtusupport. Asanteni sana. Mimi ni Daria na hii ndio safari yangu katika Tanga True Talent Search 2021.
Tanga True Talent Search.
Hello Maya, usinifanye hivyo Maya, vidole mdomoni Maya, nahofia jibu baya. Hello Maya, usinifanye hivyo Maya, vidole mdomoni Maya, nahofia jibu baya.
Nimefurahi leo kuja mazoezi.
Napenda kuwashukuru walimu wangu, Mwalimu Steve pamoja na Bro Babuje kwa kutufundisha. Hakika kweli nimejifunza vitu vingi kwa kupitia mazoezi haya, na kwa hichi nilichokipata leo kikubwa kitaniwezesha mimi au kimenipa nguvu mimi ya kwenda kusimama kesho pale Tanga City jukwaani na kuonyesha kitu ambacho ninacho.
Umepata nafasi, unaifanyia kazi. Wewe ulikuwa ndo mshiriki wa mwisho kujoin na sisi kuanzia darasani mpaka kwenye performance. Wazazi tuwaruhusu na tuwaunge support, na kwa basi hata kama huna cha kuchangia chochote, basi inabidi jitokeze basi pale Tanga City Lounge kila siku ya Alhamisi, sawa, kuanzia saa 10 kamili jitokeze at least kuja kushangilia, basi itakuwa ndo mchango wako wewe umeutoa kwa ajili ya vijana wako. Kama umeshindwa kusaidia chochote, basi jitokeze ili kuweza kuwasaidia kuelekea katika fainali.
Tanga True Talent Search.